Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa azimana wa mustafana wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Wahidillah, wahidillah, wahidillah. Yaqulu sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, walakinahu yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yanzuru ila suwarikum, haangalii na kutazameni katika sura zenu, wala ila amwalikum, wala katika mali zenu, walakinahu, lakini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanzuru ila qulubikum, anatazameni katika nyoyo zenu, wa a'malikum, na katika matendo yenu. Katika hadithi hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameanza na harfu inna. Harfu inna katika lugha kwa maana ya nahwi ni harfu gani? Tufidu taukid. Tufidu atawkid. Wa fi ilmi albalagha tufidu insha'i wala khabar. Insha'i wala khabar, annahu adatun min adawati al-insha. Adatu min adawati al-insha. Wal-insha hiya ibaratun 'an ibaratun 'an as-sidqi wa laysa fihi illa wa laysa fihi al-kadhib. Tamam kida? Yani hunaka farqun baina al-insha wal-khabar. Al-insha la yahtamilu illa as-sidqi. Tamam kida? Wal khabaru yahtamilu as-sidq fi nafsi al-waqt, yahtamilu al-kadhib. Wa min adawat al-insha huwa inna. Harfu harfu inna wa harfu at-taraji. Tamam kida? Wala an-nahi. Tamam kida? Wa fi adawat kathira jiddan, walakin ماذا تفيد au falsafatuhu إيه؟ Fakaanna ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kana kwamba masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakimuuliza Walikuwa wakimuuliza ni katika mambo gani ambayo anayatazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana nyingine, unapoileta inna katika harfu taukidi kwamba tufidu taukidi, fakaanna ashaba kanu mutahayirina baina al-ithnain, kanu mutahayirina baina al-ithnain ayyuhuma asah, walikuwa ni wenye kuchanganyikiwa kati ya mambo mangapi? Mawili, kwamba ni lipi lililo sahihi baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtazama Bwana Mtume mwanadamu katika matendo yake, katika moyo wake, katika sura yake, jambo ambalo hawa masahaba wengine walikuwa wakijifakhiri kutokana na sura zao, uzuri wa nini? Wa sura zao, na wengine walikuwa wakijifakhiri kwa kupitia mali zao. Tumefahamiana eh? Lakini hawa walikuwa wanajifakhiri kwa kupitia sura zao na mali zao, walikuwa wanajiona wao ndio bora zaidi kuwashinda wengine. Sasa jawabu linakuja, ayuhuma afdal? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawabainishia kwamba wale ambao wameziweka nyoyo zao katika mambo yaliyokuwa mazuri na matendo yao yakawa ni mazuri, hawa ni bora zaidi kushinda hawa wanaojifahari kwa kupitia nyuso zao na kwa kupitia nini? Kwa kupitia mali Nini? Katika sura zenu, wala hatazami katika ukubwa wa uchumi ambao mnaumiliki, lakini anachotazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika nini? Katika nyoyo zenu, lakini pia anatazama katika nini? Katika matendo yenu. Tumefahamiana vizuri? Ndiyo maana ikaja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayosema, ala inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nini? La nyama. Tumefahamiana vizuri? Hiya qit'atun sonobaria, qit'atu lahmi as-sonobaria, wanasema watu wa ahlu tibbi, kwamba kuna pande la nyama. Idha saluhat saluha aljasadu kullu, kitakapokuwa sawasawa hiki kipande cha nyama kilichopo katika moyo wako, katika mwili wako, basi mwili wote unakuwa nini? Unakuwa sawasawa, unakuwa mzima. Wa idha fasadat, na kitakapoharibika, fasadat aljasadu kullu. Tumefahamiana vizuri? Mwili wote unakuwa umefanyaje? Ala wahia alqalbu, nao ni nini? Nao ni moyo. Lakini ukija katika nadharia ya Uislamu au nadharia ya Qur'ani, utaona kwamba moyo umegawanyika katika makundi mengi. Kuna qalbun munib, si ndivyo? Kuna qalbun salim, kuna qalbun mutmainna, na zote hizo na nyinginezo zimetajwa katika nini? Katika Qur'ani, kuonyesha kwamba hiki ndiyo kiungo kikubwa zaidi kitakachosuluhisha amali zako zote za nje. Tumefahamiana vizuri? Lakini hata kikiharibika kwa ndani, kwa sababu moja kati ya kazi yake kubwa au miongoni mwa kazi yake na wadhifa wake katika mwili wako ni kupokea damu kutoka katika maeneo mengine ya mwili ambayo siyo damu safi, halafu inakuja kuchujwa katika moyo, halafu baadaye kupenetrate kwenda katika mishipa mingine ya mwili wako. Tumefahamiana vizuri? Ina maana ikiharibika, imeharibika nini? Mwili mzima, nje pamoja na wapi? Na ndani. Tumefahamiana vizuri? Sasa kubwa zaidi, tusuluhishe mioyo yetu, na njia nzuri ya kusawazisha nyoyo zetu ni pamoja na kumtaja nani? Ala bidhikrillahi tatmainnu alqulub. Tumefahamiana vizuri? Kwa kumtaja Mwenyezi Mungu ndio nyoyo zetu zinafanyaje? Zinakuwa zinapata yule utulivu. Wabillahi.